Kaunti ya Kilifi wameitaka serikali kuharakisha ulipaji wa fidia kwa wamiliki wa ardhi na wakazi wanaoathiriwa na upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi. Seneta Stewart Madzayo na mbunge Amina Mnyazi wanasema kucheleweshwa kwa upanuzi wa uwanja huo pamoja na kufunguliwa kwa chuo cha Ronald Ngala utalii kunadhoofisha sekta ya utalii katika eneo la Pwani. Wakati huo huo, bodi ya utalii Kenya imesema itaendelea kushirikiana na sekta binafsi ili kuimarisha utalii nchini, huku ikibainisha kuwa Kenya imepokea watalii milioni 8 hadi sasa.
We want to be assured that whatever the minister pronounced is going to be a reality, and that Ronald Gideon Ngala will open its doors and the students will go in. Why are we saying that? We are saying that because this is now almost like the high tourist season now. We expect more tourists to come from all over the world.
Masuala ya Malindi Airport ni kitu ambacho tumeipatia kipaumbele. Kila ninapozungumza na rais, rais mwenyewe His Excellency William Samoei Ruto analijua jambo hili. PS tukitoka hapa ni mimi na wewe twende tukashikane, twende tukamsukume tu, kwa sababu bado kitu kidogo tu hii masuala ya Malindi Airport tuweze kuisawazisha.
The stakeholders have petitioned the government to open access for more flights to come in so that we can be able to increase the numbers. I'm taking up that with the minister and with the relevant government authorities so that we can be able to open our airspace so that we have more international tourists coming to Kenya.